A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Tupo katika darsa letu hapa Mwenye Mkuu, Masjidi Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa. Leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa 11 2023. Tupo katika tafsiri ya Suratu Takwir ambayo tulieleza utangulizi wake jana, wanachuoni namna walivyoeleza. Tumerejea tafsiri ya Jalalain na tafsiri ya Imam al-Baghawi na tafsiri ya Imam Alusi na tafsiri ya Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi na tafsiri ya Imam Zamakhshari. Wote hawa tumerejea utangulizi wao katika hii sura. Tukawa tumeishia katika sura, katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni aya ya 5 ndipo tulipoishia, Allah aliposema wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama watakapofufuliwa na kukusanywa sehemu moja. Wanyama wote watafufuliwa na kuwekwa sehemu moja, kisha wataanza kuja kulipizana visasi yale waliofanyiana wanyama wao kwa wao. Tukanukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anaisimulia Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Sahaba huyu Nu'man ibn Bashir ambaye ni sahaba ambaye baada ya kuzaliwa, tangu masahaba walipokuwa wamehamia Madina, ilikuwa imetimia miezi 11, riwaya nyingine miezi 12, akawa ni mtoto wa kiume wa kwanza kuzaliwa pale Madina baada ya hijratul Mustafa alayhi salatu wassalam pale Madina. Sasa anasema qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume katika kuitafsiri hii aya, wa idhan nufusu zuwijat, wa idhan nufusu zuwijat. Qala an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, anasema qala an-nabiyu, Mtume akasema wa idhan nufusu zuwijat, qal, Mtume akasema yuqranu kullu rajulin ma'a kulli qaumin kanu ya'maluna ka'amalihi, ataoanishwa, ataunganishwa, atachanganywa kila mtu watakapofufuliwa siku hiyo ya Kiyama na watu ambao alikuwa anafanya matendo kama matendo yao. Kwa sema hii hadithi ipo katika Mustadrak al-Hakim, ni kitabu namba 27, kitabu tafsir, katika tafsir surat Idha Samaa Infatarat, ambayo ni hadithi 3902. Sasa Qurtubi rahimahullah akasema thumma jami'u ma fi hadhihi al-ayat, kisha maelezo yaliyomo katika aya zote hizi katika surat Takwir kuanzia aya ya kwanza mpaka hii ya 5, anasema yajuzu an yakuna fi dunya qabla yaumi alqiyama wa yakunu min ashratiha, kwamba inajuzu kwamba matukio haya yatatokea kabla siku ya Kiyama, yani miongoni mwa alama, na itakuwa ni miongoni mwa alama za siku ya Kiyama. Akasema wayajuzu an yakuna yaum alqiyama, pia vile vile haya matukio yatatokea siku ya Kiyama. Akasema wama ba'da hadhihi alayat, na yatakayotokea baada ya hizi alama, fayakunu fi yaum alqiyama, itakuwa ni siku ya Kiyama. Sasa hapa jana tulizitaja alama zitakazokuwa zimetokea siku hiyo ya Kiyama, ni baadhi ya alama chache. Sasa Allah anasema wa idhan nufusu zuwijat, na nafsi za wanadamu zitakapokuwa zimeunganishwa na roho zao, na zitakapokuwa zimeunganishwa na roho zao, ina maana kwamba Akasema Qurtubi rahimahullah, akasema qurina kullu shaklin bishaklihi min ahli aljanna wa ahli an-nar fayudammu almubarrir fi at-ta'ati ila mithlihi walmutawassit ila mithlihi wa ahlu al-ma'siya ila mithlihi. Watu wema wa peponi wataunganishwa na wenzao wa peponi, na wale watu waovu wataunganishwa na wenzao watu wa motoni, na kila mmoja atakuwa ameunganishwa. Ina maana wanadamu waovu wataunganishwa na wanadamu wenzao. Hiyo ni siku ya Kiyama, wakati roho zitakapokuwa zimeunganishwa. Kwa ina maana pia vile vile watu wa peponi watakwenda kuunganishwa na watu wakazi wa peponi. Wanamume watawapata wake zao wa peponi ambao ni mahurul ain, na wanawake watawapata waume zao ambao watakaokuwa wameandaliwa, ambao ni wanamume wema watakaokuwa wameingia peponi. Na kama ni mume ambaye amefariki na mkewe alikuwa ni mwema na mume alikuwa ni mwema, basi watakwenda kuunganishwa na kuwa na mkewe yule wa duniani. Lakini kama mume amekufa na akawa ni mtu muovu na hatimaye lakini mkewe akawa ni mtu mwema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana kuna sura inaitwa Surati Taghabun, kwamba mtu atakwenda kubadilishiwa. Sasa tukawa tumegusa kwamba watu wa peponi watakuwa na matendo gani. Tukasema inshallah leo tutakuja kueleza namna watu wa peponi watakavyokuwa. Nimerejea kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah, Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihina ni mlango wa 372. Imamu Nawawi rahimahullah akasema, babu bayan ma a'adda Allahu lilmu'minina fil janna, mlango wa 372 katika Riyadhus Salihina, ambao Riyadhus Salihina ina milango mingapi? Riyadhus Salihina ina milango 373. Milango 373. Sasa huu ni katika milango ya mwisho. Sasa Imamu Nawawi rahimahullah anasema anatafsiri aya katika Suratul Hijri aya 45 48. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika ya wacha Mungu, watu wema ambao walifanya mema hapa duniani kwa raha zao wenyewe na kwa radhi zao wenyewe na kwa matashi yao wenyewe, huku wakitarajia kwamba Allah atawalipa. Walifanya mema, Allah amewaweka katika daraja la uchamungu. Waliaacha mabaya hata walipokuwa kwenye siri waliyaacha, na walipokuwa mbele ya watu waliyaacha, na walipokuwa mbele ya watu walifanya mema, na walipokuwa peke yao walifanya mema. Hawa ni muttaqin ambao ni wanamume na wanawake. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watu wema watakuwa katika mabustani, katika majumba wa uyun, na watakuwa katika chemchem ambazo zitakazokuwa pale peponi. Wataambiwa udkhuluha, ingieni katika mabustani hayo, katika pepo hiyo, bisalamin, kwa amani, aminin, hali ya mkuwa. Wanazana ma fi sudurihim, na Mwenyezi Mungu anasema nitaondoa katika vifua vya watu wa peponi, katika nafsi zao, min ghillin, chuki, bifu, hasad, ikhwanan, watakuwa ni wanafanana. Watu wa peponi roho zao, mioyo yao itakuwa ni moyo wa mtu mmoja. Ala sururin, watakuwa wamekaa katika makochi. Watu wa peponi wamekaa katika makochi kama yale, lakini sio kama yale, ni mfano. Mutakabilina, watakuwa wameelekeana, watakuwa wameelekeana humo katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Akasema la yamassuhum fiha nasabun, watu wa peponi hawatopatwa na dhiki wala tabu. Watu wa peponi ambao hawa ni watu gani ndugu zangu? Ni wanamume na wanawake, vijana na watu wazima, matajiri ambao walitoa mali zao kwa ajili ya Allah, Lakini na watu wakati walitoa mali zao kwa ajili ya Allah, watakuwa wamekaa katika kochi mutakabilina, wameelekeana kama vile watu wapo sitting room. Sasa ukienda katika hadithi zinazoelezea watu wa peponi, ndugu zangu, peponi kuna neema gani? Imamu Nawawi rahimahullah akawa ameanza na neema ya kwanza kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Jabir mtoto wa Abdullah, huyu ni sahaba, baba yake ni Abdullah ibn Hirami al-Ansari, amefariki mwaka wa tatu baba yake Jabir katika vita ya Uhud, na amezikwa pale Uhud pamoja na Hamza na Handhala na baba yake Hudhaifa mzee Yamani ibn Hisli radhiyallahu anhu, na masahaba wengine wamezikwa pale na makaburi yao yanajulikana, yamejengewa ukuta. Watu wanaokwenda haji, wanaokwenda umra, wanapofika pale kwa ajili ya kwenda kuwatolea salamu na kwenda kupata historia ya vita ya Uhud, huwa wanafika pale. Na bahati nzuri serikali ya Saudia jazahallahu khairan, wameweka maelekezo kwa lugha ya Kiingereza na wameweka maelekezo hivi sasa kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiindonesia na ya Kipakistani, sijui Kihindi, Kiurdu, kitu gani, na wameweka maelekezo pia vile vile na Kiswahili kimeanza kuweka. Tulipokuwa mwezi wa 10 tupo Madina, tumeona Kiswahili nacho kinatoa maelekezo pale, mpaka hata katika msikiti wa Maka inapokuwa zinapita katika ile screen kwamba mwana Muislam jitahidi kujiepusha na jua kali, sehemu ya jua. Kwa hiyo inapita Kiswahili, ni kuonyesha kwamba sasa Kiswahili alhamdulillah vinacho kinatumika kuweza kufikisha ujumbe duniani kwa mahujaji. Sasa huyu Jabir baba yake amefariki katika hiyo vita ya Uhud na amezikwa pale. Sasa Jabir anasema qala Rasulullah, Mtume amesema. Sikilizeni ndugu zangu, neema za peponi. Yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula umo. Watakula nini? Subiri utakapokufa na ukiwa katika watu wa peponi. Wewe unataka kujua watakula nini? Omba ufe. Afu kuomba kufa tabu. Sahaba mmoja alikwenda kwa Rasulullah akamwambia, Rasulullah, mimi bora nife. Mtume akamwambia, unataka kufa? Ndio. Unaomba ufe? Akamwambia ndio. Umekiandalia nini kifo? Akamwambia bado. Mtume akamwambia basi tulia kwanza, usiwe na haraka, kiandalie mambo mema. Sawa. Sasa Mtume anasema yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula mle, wayashrabuna, na watakunywa. Watakunywa. Kawaida mtu anapokula na kunywa si lazima baadaye aende maliwato, lakini Mtume akasema wala yataghawatuna, watu wa peponi baada ya kula na kunywa hawatokwenda haja kubwa, hawatokwenda haja kubwa. Wala yamtakhituna, watu wa peponi hawatokuwa na makohozi wala makamasi peponi huko. Wala yabuluna, watu wa peponi hawatokuwa na haja ndogo, haja kubwa hawatokwenda na haja ndogo hawatokwenda. Walakin, lakini taamuhum dhalika, mabaki ya chakula chao walichokila, jushaun, watatoa mbwewe. Ile harufu itakayotoka pale karashil miski, itatoka kama vile harufu ya miski. Unaona, itatoka kama harufu ya miski. Harufu ya miski, yani mtu anapokuwa amekula, chukua mtu amekula pweza ama amekunywa mwengo wa pweza, sawa, akipumulia kinywani, harufu mbaya sana. Ama mtu kala papa, amekula papa au vitunguu saumu au vitunguu maji, sawa, harufu yake inatoa, inakera, sawa, lakini mwenyewe anaona raha, lakini kwa wenzake inakuwa inakera. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taamuhum dhalika jusha, chakula chao kile itakuwa ni watatoa mbwewe, karashhil miski, itatoa kama harufu ya miski. Mtume akasema yulhamuna tasbiha watakbira, watu wa peponi, yani pumzi yao kama hivi pumzi tunavyopumua, yani ukipumua subhanallah, kila unavyopumua subhanallah. Sasa angalia kwa siku tangu unaamka mpaka unalala na usiku umelala na unapumua, Unadhani inakuwaje? Sasa haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume anasema watakbir kama yulhamuna nafasa, yani mtu atakuwa anasema subhanallah, Allahu akbar, kama vile mtu anavyotoa pumzi. Kwa hiyo watu wa peponi watakula, lakini ina maana peponi kutakuwa hakuna toilet, hakuna toilet. Kwa hiyo watakuwa ni watu safi. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim katika Sahih Muslim katika kitabu Aljanna, babu fi sifati aljanna wa ahliha, ni hadithi 2835. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika hadithi ambazo watu wa peponi watakuwa nazo. Hayo ni mambo ambayo watu wa peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaletea hapo. Hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya pili, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah, Mtume amesema awwalu zumratin yadkhuluna aljanna, kundi la kwanza watakaoingia peponi, kundi la kwanza kuingia peponi, ala surati alqamari, watakuwa na nyuso kama za mwezi wa tarehe 14 15. Ala surati alqamari lailatal badr, watakuwa wanang'aa kama mwezi wa tarehe 14 15. Kundi la kwanza la peponi, watu wa kwanza hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha kundi litakalowafuatia kwa kung'aa, ala ashaddi kaukabin durriyi fi samai idaatan, watakuwa wanang'aa kama nyota inayong'aa mbinguni. Kwa hapa Dar es Salaam wakati mwingine kwa sababu ya umeme, lakini watu wa vijijini ukimwelezea kwamba kuna nyota huwa inang'aa, wanajua sehemu ambayo hakuna umeme. Na hata wakati mwingine hata umeme wetu wa Tanzania huu unapokuwa unakatika, wakati mwingine umekatika umerudi, umekatika umerudi. Sasa ndio maana umeme wa Tanzania ukikatika unasema Allahumma fil warhamu, ukirudi Allahumma fil warhamu, sababu ni umeme wakati wote unatoka roho unarudi, unatoka roho unarudi. Sawa. Sasa ndio maana wameshatuzoelesha tu, umeme ukija huo tumeshakuwa watu wa huo. Kwa hiyo tunashangilia, tumekwenda uwanjani, hatukwenda huo. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie umeme urudi kama kwa kawaida. Sasa kuna watu wa peponi watakuwa wanang'aa kama ile nyota. Mtume akasema hawa watu wa peponi la yabuluna, hawatakwenda haja ndogo, wala yataghawatuna, wala hawatakwenda haja kubwa, wala yatfuluna, watu wa peponi hawatakuwa na mate, wala yamtakhituna, watu wa peponi hawatakuwa na mafua wala makohozi. Amshatuhum adhahab, vichanio vyao vya nywele zao watu wa peponi vimetengenezwa kwa dhahabu. La ilaha illa Allah, vimetengenezwa kwa dhahabu. Warashhuhum, jasho lao la mwili na la kwapani, almisku, litakuwa linatoka miski. Kwa hiyo kikwapa mwisho duniani, sawa. Labda watu wa motoni tu, sababu watu wa motoni watakuwa na harufu mbaya, watakuwa wananuka. Maana kuna watu wengine watafuliwa siku ya Kiyama, subhanallah. Warashhumul miski, na harufu yao ni miski. Wa majamiruhum, viotezo vyao, si mnafahamu viotezo? Viotezo vyao watu wa peponi, udu tibi, ni miti yenye harufu nzuri. Azwajuhum, wake zao watu wa peponi, sikiliza hiyo, alhurul ain, ni mahurul ain. Tena watu wa peponi wote wake na waume, ala khalqi rajulin wahidin, watakuwa na umbile hili la mtu mmoja. Ala surati abihim Adam, watu wa peponi watakuwa na maumbile na sura ya baba yao Adam. Sawa. Kwa ina maana sio sura ya nyani, kwa sababu wanasema asili mwanadamu si nyani. Wanadamu watafufuliwa wote wanafanana na sura ya mzee Adam. Situna dhiraan fi sama. Sasa angalia hiyo mechi itakayokuwa.
Wote mnatazamana namna hii. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aniyatuhum fiha, riwaya nyingine katika Bukhari na Muslim, vyombo vyao watu wa peponi vya kulia na kutumia, adhahab, ni dhahabu. Walikulli wahid minhum zawjatan, kila mwanamume mmoja wa peponi ana wake wawili. Itakuja nyingine utaangalia huko. Mtume akasema yura mukhu suqihima, unauona mguu wa mmoja wa wanawake wa peponi na mwanaume wa peponi, yani ule mfupa wa ndani kama supu, min warai lahmi min alhusn, yani mtu ni mzuri, ukiutazama mguu wake mzuri kutokana na Mungu alivyomuumba. La ikhtilafa bainahum, hakuna tofauti katika maumbile katika wao. Wala tabaghudha, watu wa peponi watakuwa hawana bifu, hawana bifu, hawana chuki, hawana mashonde, hawana hasad. Qulubuhum, nafsi zao, nyoyo zao watu wa peponi, qalbu rajulin wahidin, ni moyo wa mtu mmoja. Yusabbihuna Allaha bukratan wa ashiyan, watu wa peponi watakuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Subhanallah, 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 yani asubuhi jioni. Hiyo ndiyo pumzi ya watu wa peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Bad'i al-Khalq, katika sahihi yake, babu ma jaa fi sifati al-janna, wa fi kitabi al-Anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyati, hadithi ya 300, 230 na 232. Wa Muslim fi kitabi al-janna babu awwal zumratin tadkhulu al-janna, kwa Muslim ni hadithi ya 2834. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, kwamba peponi watu watakula. Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi alipokuwa na tafsiri akasema, naimu ahlul janna, neema za starehe na raha za watu wa peponi, min aklin wa shurb, kula na kunywa, wa kiswa na kuvaa, wa tib na manukato, laisa an alami min ju'in, kwamba watu wa peponi kula kwao sio kwa sababu watakuwa na njaa au watakuwa na kiu, ama hapana, isipokuwa ni ladha ambazo zitakuwa zina mfululizo, zitakuwa na mfululizo zile neema endelevu. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi akasema madhhabu ahlu sunna wal jamaa, rai na mtizamo na aqida ahlu sunna wal jamaa, anna tana'uma ahlu aljanna ala hay'at tana'um ahlu dunya illa ma bainahuma min at-tafadul fi al-ladha, kwamba watakuwa wanatofautiana. Haya, katika neema ambazo watu wa peponi watakazokuwa nazo, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, inna fil jannati shajara, hakika peponi kuna mti. Yasiru rakib, anaweza akatembea mtu aliyepanda. Aljawad almudammar, farasi ambaye mwenye nguvu, yani alfarasu samin, farasi mwenye afya. Miata sana, yule farasi mwenye spidi anaweza akatembea miaka 100. Ma yaqta'uha, atakuwa bado hajaweza kukatiza yale masafa ya mti. Manake peponi kuna upana mwingi sana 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 sana. Wa fi sahihain, katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume akasema min riwayati Abi Daud, yasiru rakibu fi dhilliha, yani mtu ambaye amepanda mnyama atatembea katika kivuli cha ule mti miata sana, miaka 100, ma yaqta'uha, atakuwa kile kivuli bado hajakimaliza. Peponi huko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi, lakini matendo mema tuyafanye, maovu tuyaache, khairat, sadaqat, kuwasaidia watu mbalimbali shida zao, dhiki zao.
kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ipo katika kitabu Sahih Muslim, katika kitabu Aljanna, babu sifatul janna wan nar, hadithi 2828 mpaka 2800, 2826, 2828. Haya, tunakwenda watu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wa peponi kuna siku watatoka out kwenda kutembea. Si hapa kuna wakati watu wanaamua kwenda beach. Kuna watu wana uwezo wao, anaamua leo aende akanywe chai pale Serena. Mungu amempa. Kuna mwingine anakwenda Bahari Beach. Kuna mwingine tu nyumbani kwake ni zaidi ya huko Bahari Beach, na ni Mtanzania mwenzako. Mungu amewapa watu. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini usihoji imekuwa kuwaje. Hali ngumu yote, huyu jamaa anakwenda bichi, anakula namna hii, anatembelea gari ya milioni 200. Hapana, hayakuhusu. Ukianza kujadili namna hiyo, wewe utakuwa mwanga, una roho mbaya. Sawa? Mungu amekupangia wewe na bodaboda, bodaboda hiyo. Sawa? Amekupangia wewe na bajaji, bajaji. Mungu amekupangia wewe na baiskeli, baiskeli. Mungu ameshakupangia wewe huna baiskeli, huna bajaji, wewe ni mtu wa kulawinga tu mza kanuni. Unatembea na daladala popote. Tangu unazaliwa wewe ni mtu wa daladala kupanda mpaka unazeeka wewe ni mtu wa daladala. Mungu anampa mtakaye. Tumeelewana vizuri? Kama vile kuna watu wengine anakula wali siku ya harusi tu, lakini yeye kama yeye uwezo hana. Lakini kuna mtu mwingine akiona wali anasema, akiona chips sijui shawarma, nyama nyama zimekaangwa anasema, maana ni vitu ambavyo amevizoea. Lakini wewe ukiona pale unasema la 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 la, atakufa mtu hapa leo, kwa sababu ndio mara ya kwanza. Na ndivyo Mungu alivyotuweka. Sawa? Mungu ametupanga, kuna watu warefu na kuna watu wafupi. Yaani wewe tumia vidonge kutoka Uturuki, kutoka Ulaya, huwezi kuwa mrefu, utakuwa mfupi tu. Na kuna wengine ndio wanatumia, sijui wanatoka hapa Ulaya kwenda kubadilisha maumbile, sijui kwenda, wengine wanabadilisha jinsia. Simeshasikia kwamba kuna watu wanabadilisha jinsia? Na hapa nyumbani simeshatangazwa kwamba kuna watu sijui kuna sehemu wanakwenda kubadilishwa. Sasa wewe unabadilisha maumbile uwe nani? Ha? Wewe unakwenda kubadilisha uwe nani? Na ndio maana kuna wengine wanaishia kuoza sasa. Unasikia kapeleka hospitali kafanya nini? Anaishia kuoza. Kwa sababu Mungu ameshapanga namna hii kwamba wewe kwa mfano una nywele zangu hizi, nywele ngumu hasa za mchicha, majani ya muina. Alafu mimi nakwenda ninatafuta dawa niwe na nywele za Kisomali au za Kiarabu au za Kihindi au za Kizungu. Haiwezekani, nitasababisha maafa ya afya mwilini mwangu na kichwani kwangu. Sasa siku watu wa peponi wameshaingia, kuna siku mtu anatoka out. Anatoka out. Peponi, watu wa peponi kila Ijumaa watakwenda sokoni. Kila Ijumaa watakwenda sokoni. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii nimeitoa wapi? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah, hakika Mtume wa Allah qal, amesema inna fil jannati suqa, hakika peponi kuna soko gulio. Yatunaha kulla jum'atin, watu wa peponi watakuwa wanakwenda katika lile soko kila Ijumaa. Sawa. Watakapofika kule, fatahubu rihu shamal, watavumiwa na upepo kutoka katika kaskazini. Kwa nini ni upepo wa kaskazini, si wa magharibi au mashariki? Kawaida kwa mila na desturi wa Arabu, upepo unaotoka kaskazini huwa wanauona una faida na unaleta baraka na hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo Mtume akazungumza kitu ambacho wanaelewa ili wapate kumfahamu vizuri. Kwa hiyo watavumiwa na upepo kutoka kaskazini. Fatahthu fi wujuhihim wa thiyabahum, ule upepo utavuma katika nyuso zao na nguo zitakuwa zinapeperuka namna upepo unavuma. Fayazdaduna husnan wa jamala, watu watazidi kuwa wazuri, mtu anakuwa mzuri. Fayarjiuna ila ahlihim, watu waliokwenda sokoni ile Ijumaa wanarudi kwa wake zao peponi sasa. Waqad izdadu husnan wa jamala, wamekuwa wazuri sana. Fayaquluna lahum ahluhum, Wakirudi kule wake zao wanawaambia ume zao wa peponi, wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, baada ya kuondoka mmerudi, mbona mmekuwa wazuri, baba watoto umekuwa mzuri sana, mbona umekuwa mzuri sana. Fayaqulun, na waume nao wanawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa, na nyinyi baada ya mimi kuondoka hapa ndani mke wangu umekuwa mzuri, mbona umekuwa mzuri namna hiyo. Rawahu Muslim fi kitab aljanna babu fi suq aljanna, hadithi 2833. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba yani ipo siku ambapo ina maana watu wakienda kule, ina maana kama vile wamekwenda saluni kwenda kutengenezwa, sio kama saluni za huku maana watu wanakwenda kukandwa kandwa, kwa wengine wanakandwa, sio wanafanywa nini, yani kuna staili ya wengine wanaoshwa mikono, wengine kucha. Yani mwanamume mwanamke hawezi kukata kucha zake mpaka aende saluni, anakuwa anabondwa bondwa hivi, anafinywa finywa. Unakuta janaume limekaa namna kama zezeta tu namna, linasikia raha. Mama kamwachia mkono hivi, binti kamwachia mkono, kijana kama huyu ndio anakuwa ana. Sasa wewe kijana kama huyu sawa, bado chaja ipo 85% haijapungua, na anapewa mkono namna hii, anakuwa anamfinya finya hivi. Anayekandwa na mkandaji, nani anasikia raha? Eti nani anasikia utamu? Wote wawili. Na ndio maana vijana hao wanaofanya kazi hii miaka ijayo watafika pahala USB itakuwa bendera haifanyi kazi na power bank itakuwa imekwisha. Hata akiweka betri gani haiwezekani. Kwa sababu gani? Itakuwa ni kutokana na nini? Na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Sasa ndugu zangu, hiyo ndio starehe ya watu wa peponi. Sasa je, watu wa peponi watakufa? Peponi watu watakufa? Si tunaambiwa peponi khalidina fiha, mtaishi humo milele. Sasa msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, masahaba wawili wanasema anna Rasulullahi qala, Mtume wa Mungu amesema hivi, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapokuwa wameishaingia peponi, yunadi munadi, atatoa tangazo mtangazaji, pepo zote yote. Sasa itakuwa spika ya namna gani sijui. Yunadi munadi, atatoa mtangazaji sauti, inna lakum, hakika ni haki yenu nyinyi watu wa peponi, antahyau, mbakie kuwa hai, fala tamutu abada, peponi hamtokufa milele. La ilaha illa Allah. Peponi hakuna kufa, hakuna kufa peponi. Tangazo hilo. Wa inna lakum, na hakika ni haki yenu nyinyi watu wa peponi, antasihu, muwe na afya, fala tasqamu abada, hamtoumwa tena. Hakuna pressure, hakuna stress, hakuna mafua, hakuna vidonda vya tumbo, wala hamna nyama inaniuma, hakuna nini. Wa inna lakum, na nyinyi watu wa peponi ni haki yenu, antashibu, muendelee kuwa vijana, fala tahramu abada, hamtokuwa vibabu wala vibibi. Anabakia kuwa binti na mume anabakia kuwa sharobaro. Sasa angalia umri wenyewe huu na mkewe naye umri huu, angalia hayo mapambano sasa. Mwanangu, hiyo jimu nzito sana, hakuna kuchoka. Kwa hiyo uzee mwisho wapi? Duniani. Uzee mwisho wapi? Duniani. Ongea vini bana Alhaji Makaka, inshallah ongea vini kidogo. Swali linakuja, je, peponi hao mahurul ain watakutana kimwili na waume zao? Hivi kuna faida gani ya kuwa na simu usipige simu? Silaha ya simu upige, si ndio? Na kila unavyokuwa na simu kubwa ya thamani kubwa ndivyo unavyokuwa unaona raha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Abu Hurairah anasema qila ya Rasulullah, Mtume aliulizwa, anafdhi ila nisaina fil janna, je, tutakutana kimwili na wake zetu peponi? Faqal, Mtume akasema, inna rajula, hakika mume wa peponi, la yasilu fil yawm, atakutana kimwili kwa siku na wake zake, ila mi'ati adhra, yani atakutana na wake zake ambao ni mabikra 100 kwa siku. Kwa siku. Ina maana hiyo ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokuwa amempa hiyo siku. Hadithi hii ni iko wapi? Ni akhrajahu sahih, hadithun sahih akhrajahu at-Tabarani fi as-Saghir wa Abu Nuaim fi sifati al-Janna wal Bazzar fi kashf al-Astar min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu wa sahahahu Sheikh al-Albani fi al-ahadith as-sahiha. Kwa ina maana huyo ni mtu wa peponi ambaye atakutana kimwili na mke wake. Aliulizwa swali hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala rasul, aliulizwa Mtume, ya Rasulullah, anata'u fil janna, hivi tutakutana kimwili na wake zetu peponi? Mtume akasema naam, ndiyo mtakutana nao kimwili. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu ambaye mimi Muhammad nipo chini ya ufalme wake, dahman dahman, itakuwa ni pigo zito sana. Dahman dahman, itakuwa ni pigo zito sana, yani mke na mume peponi itakuwa ni shughuli kubwa. Mtume akasema dahman dahman. Fa idha qama anha, mwanamume atakapokuwa ameacha lile tendo kwa mkewe wa peponi, rajaat mutahharatan bikra, yule mwanamke anarudi kama alivyokuwa, utadhani hajaingiliwa. Binti 30, mume 30, alafu dhira 60 kwenda juu. Haya, hiyo ni hadithi ambayo tunaipata. Hadithi hiyo takhriji yake ni wapi? Tunakwenda katika akhrajahu nani? Ni akhrajahu Abu Nuaim fi sifati aljanna, sawa. Akhrajahu at-Tirmidhi fi kitab sifati aljanna, babu ma jaa fi sifati jimaa ahli aljanna, hadithi 2536. Wal Imam at-Tayalisi rahimahullah wa hasanahu al-Albani fi al-Mishkat wa qala hadithun hasanun sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa tena. Abu Umama radhiyallahu anhu anasema samia Aba Umama yuhaddith, huyu Abu Yahya alimsikia Abu Umama anasimulia annahu samia Rasulullah. Abu Umama anasema kwamba alimsikia Mtume, suila, aliulizwa Mtume, hal yatanakahu ahlul janna, je, watu wa peponi watakutana kimwili? Qala, Mtume akawaambia, bidhakarin la yamallu, mwanamume atakuwa na maumbile ya kiume ambayo hayapoozi, hayachoki. Wa shahwa, na atakuwa na matamanio, la tanqati'u, hayakatiki. Dahman dahman, itakuwa ni pigo zito sana. Akhrajahu at-Tabarani hadithi 7674 wa Abu Nuaim fi sifati aljanna hadithi ya 368 min hadithi Abi Umama. Pia vile vile akhrajahu at-Tabarani wa Abu Nuaim wa Ibn Abi Dunya fi sifati aljanna min hadithi Abi Umama. Qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid rahimahullah, rawaha kulluha at-Tabarani bi asanid wa rijalu ba'daha wathiqu ala dha'fi fi ba'dihim. Kwa ina maana ni hadithi ambayo, kwa ina maana wanamume wa peponi watakuwa na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Lakini tunaingia vipi peponi? Kuingia peponi ni kufanya matendo mema, ndugu zangu. Bas, man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema anaifanyia nafsi yake, na atakayefanya maovu ni juu ya nafsi yake. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mambo mema, tufanye khairat, Lakini mema ya kwanza ya kufanya ni kudumu na swala tano. Kudumu na swala tano. Allah Allah salah. Majumba yetu ya Kiislamu hatusali. Mama hasali, baba hasali. Mama anasali, baba hasali. Baba anasali, mama hasali. Watoto hawasali. Allah Allah salah. Shule zetu za Kiislamu, walimu na kamati za shule za Kiislamu na taasisi za Kiislamu, tusidanganywe na kupasi sana. Division 1, Division 2, shule yetu inaongoza kitaifa, shule yetu inaongoza kimkoa, mnaongoza kitaifa, lakini kwenye swala ni division 0.0. Kwa hiyo swala, Allah Allah sala, Waislamu hatusali. Tunapitwa na swala, tupo kwenye mchezo wa Simba na Yanga, tupo kwenye ligi. Tunapitwa na swala, tupo kwenye mambo ya ajabu ajabu. Tunapitwa na swala, tupo magengeni. Tunapitwa na swala, tupo masokoni. Tunapitwa na swala, tupo kwenye ofisi. Tunapitwa na swala, tupo mabungeni. Tunapitwa na swala, watu wapo kwenye mikutano ya kisiasa. Wanapitwa na swala, wapo watu kwenye starehe zao, kwenye vikao vya harusi. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Baba asimame imara ndani ya nyumba yake, watoto wasali. Mama asimame imara, watoto wasali. Walimu wa Kiislamu wenzangu, shule za Kiislamu, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Popote pale watakapokuwepo katika shule za Kiislamu, ama sio shule za Kiislamu, ni za serikali, zipo chini ya Wizara ya Elimu, lazima watoto wa Kiislamu ambao wapo pale wasali. Watakapozungumza na academic ama matron au patron au second master kwamba teacher, nataka kusali, ni muda wa kusali, asali. Maana kuna baadhi ya walimu, mimi ni mwalimu, unakwenda mwaka wa 40 na sawa, baadhi ya walimu wanapanga vipindi muda wa sala. Walimu mnafanya dhambi. Unapata status ya kufaulisha sana, lakini una status ya division 0.0, na Ibilisi analijua hilo. Watoto hawasali, watoto wanachelewa kuingia msikitini kwa sababu unaendelea kutoa notes. What do you mean? Una maana gani kutoa notes wakati watoto wanachelewa kusali? Allah Allah sala, Allah Allah sala. Hii inazungumza from my heart because I'm a teacher by profession na nina degree yangu ya education kutoka Saudia, first degree. Allah Allah sala. Walimu wa shule za Kiislamu na kuombeni, sitaki kutaja majina, wengine ni wanafunzi wangu nimewasomesha, wamekuwa walimu wa kike na wa kiume. Allah Allah sala. Wengine ni wanafunzi wangu hivi sasa wapo katika ofisi mbalimbali serikalini. Allah Allah sala. Acheni ujanja na madaraka yenu, one day unakufa. Kuna maana gani unaletwa msikitini wakati umekufa bila kusali? Watu watakusalia, watu watakusalia, lakini hamna kitu, hamna kitu. Allah Allah sala. Kuna nyumba jirani na msikiti hapo hawasali, sawa. Kwa mfano unaona msikiti jirani yetu hapa sasa hivi wanasali, wameshakimu, lakini kuna nyumba jirani Waislamu pale hawasali, lakini kuna nyumba jirani hapa hawasali. Allah Allah sala. Na wallahi wallahi wallahi, ardhi hizi za majumba yetu zitasema siku ya Kiyama, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Ya Rabbi, ardhi itasema huyu alikuwa anaelekezana mlango wake na msikiti, hakuwa anasali. Na kuna wengine wanaanza kuswali maofisini huko serikalini baada ya kustafu, mafao yamekwisha, ndio anakuja msikitini anajikokota, utadhani kama anacheza nini kiduku, kachoka, kiuno kiko taabani, akikaa kazi yake kuswali ananyosha miguu. Wewe ulikuwa wapi? Muda wote ulikuwa wapi? Allah Allah sala. Waislamu wenzangu wote wenye madaraka vyovyote vile muwavyo, please times please, Allah Allah sala. Na ninakuombeni mniangalie vizuri kwenye mitandao. I don't know mtaniziwia nisiseme, lakini kwenye kusali nitawaambia, na Ibilisi atakuja kusema Rusaganya aliwaambia, alafu wakamaindi. Allah Allah sala. Wallahi watu wanapita, wapo kwenye uwanja wa bibi pale, wapo Chamazi, wanapita na sala. Waislamu mnakwenda wapi?
Kuna Uislamu gani bila sala? Kuna Uislamu gani bila sala? Kuna faida gani kumpenda mtume bila kusali? Jibaba zima aliswali. Halafu wanamume hivi sasa, jana nimekutana na wanafunzi wangu wawili Mkwajuni hapa Kariakoo. Mmoja amevaa pensi baada ya salati la asr. Mmoja amevaa pensi. Nikamwambia mmeshaswali? Wananijua wenyewe tangu shule Mkwajuni. Waliponiona tu wakaanza, walikuwa sehemu ya simu, wakaanza kucheka, babu huyo kaja. Kweli mi babu. Sawa. Kwani babu aibu? Uzee hapa mwisho tu. Lakini akhera mwanangu unakwenda kunikuta sharobaro. Ima sharobaro motoni au peponi. Unakuta kijana. Sawa. Sasa Allah Allah, nikamwambia mtoto umeshaswali? Ambia sijaswali. Nikamwambia kwa nini? Una dharura mtoto wa kiume? Maanake wanamume wengi wanajitukana, sema bwana samahani ustadhi, mimi nina dharura. Hivi mwanamume ana dharura? Si aibu? Nikamwambia kama una dharura nikununulie pedi. Sema ticha matusi hayo. Nikamwambia ndio wewe mwenyewe umesema una dharura. Afu nikamwambia unatembeaje na pensi? Wanamume kuna fashion imeingia mjini hivi sasa kutembea na kaptula pensi. Kweli si kweli? Watoto wanatembea na pensi. Mtoto wako anaingiaje na pensi nyumbani? Waislamu zindukeni, amkeni. Kisa tu wamemuona anaingia na pensi na anayeboyebo na socks, because amemuona msanii mmoja ndiye anayevaa vile. Sasa yule msanii mwenyewe uliyemuona naye katoga pua. Hivi mtoto wa kiume unapotoga pua wewe ni nani? Unaliwa. Wallahi unaliwa. Samahani natumia lugha hii, naomba wachukie duniani. Hawakupendwa mitume, nitakuja kuwa mimi. Hawakupendwa mitume, itakuja kuwa mimi. Please Mr. Cameraman, wewe chukua hiyo. Watoto wa kiume wanavaa bangili. Nimekwenda somewhere leo kwenye restaurant moja, wakati naletewa chai, kuna mtoto wa kiume mmoja kavaa, ana mikacha hapa, mibangili imemjaa. Nikawa nampiga jicho la mbali mtoto yule wa kiume, nikasema mtoto la kiume lakini kama dada yake. Sasa mimi nauliza mtoto wa kiume, dada yako kavaa bangili na wewe umevaa bangili, dada nani pale? Eti shosti nani pale? Na wote mashosti. Sasa tunakokwenda siko. Na ninajua kuna watu wata comment kwenye mtandao, Rusaganya na maneno makali. Maneno makali. Ndugu zangu Waislamu, watoto wetu hivi sasa wanaingia majumbani na bukta na amevaa na soksi na yebo yebo. Haya ninayozungumza kweli si kweli? Ni sahihi. Kisa tu amemwona, alafu ana kipochi amenini, na kipochi chenyewe ukiangalia kuna jelo tu na inawezekana hamna kitu, basi status tu kutembea na ana kinini. Hapana, Waislamu wenzangu, amkeni, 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 hebu jitambueni. Mtoto wa kiume anakokwenda siko. Akifanya msanii wamefanya, akifanya msanii wamefanya. Hapana. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Mnaona hivi sasa ndugu zetu wanaswali isha na sisi tutaswali isha, na Tanzania nzima hivi sasa watu wataswali isha. Tukishamaliza kuswali isha, kumbukeni kuna malaika wameshuka alasiri. Hawa hawaondoki, wanaondoka alfajiri. Wakati tunaswali alfajiri wanaondoka na ripoti. Kwa hiyo kama hujaswali, na wale wanangu niliwaambia jana, nikaambia nyinyi leo kwenye jahannam kuna notice board imeandikwa fulani bin fulani hajaswali. Na watu wa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqara, sababu gani imekupelekeni katika moto wa Saqara? Qalu, watajibu wenyewe watu wa motoni, lam naku minal musallin, tumekufa bila kusali. Mwenyewe anajibu motoni, nimekufa bila kusali. Kama vile mtu anakiri mbele ya hakimu, ni kweli hakimu, mimi mwizi, nimeiba, na anakiri mbele ya polisi, nathibitisha mheshimiwa afande, mimi nimeiba. Sasa mtu motoni anasema mwenyewe, mimi nimekufa bila kusali. My friend, wanaume wengi, wanawake wengi, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, sala sala sala. Ni hatari sana. Umma umeoza hausali, umma umeoza hausali. Nimekwenda msikiti mmoja wiki moja iliyopita, kwenye msikiti mmoja Naingia maghrib, mimi ndio nilikuwa mtu wa nne kwa maamuma na imamu wa tano. Alfajiri tumeswali watu hatusiozidi watu 10. Ni msikiti mkubwa sana, ni kama huu. Wako wapi Waislamu? Wamelala. Waislamu wakichelewa kuswalisha, Sheikh anachelewesha darsa, watu mtu anachelewa kuswali, lakini hao hao unawakuta kwenye mpira wamekaa kama mazezeta tu. Saizi kuna watu wanakula draft huko. Hivi kwenye draft mtu analiwa aliwi? Eti tunasemaje kwenye draft mtu analiwa aliwi? Si wanasema jamaa kaliwa, au sio? Eti Mr. Cameraman, si wanasema jamaa kaliwa, swali kaliwa wapi? Eti tunasemaje? Eti kaliwa wapi? Jamaa kaliwa, sawa, kaliwa wapi? Si aseme mwenyewe nimeliwa. Tena sema jamaa nimeliwa bwana. Wapi? Kwenye mchezo, mchezo gani kaliwa? Draft. Kwa hiyo draft ni watu kulana. Kwa hiyo mtu analiwa kwenye draft. Kama vile kwenye karata watu wanaolewa. Si kwenye karata watu wanaoana. Sema ukweli, hata kwa utani kumwambia mshikaji wako, oya mimi nataka nikuoe. Eti unasemaje? Panatosha hapatoshi? Akiwa na anamuonyesha mwenzake kama anaturufu, anampiga staili ya kutongoza. Ngoja, mnajua mimi siishi vijijini. Na sehemu nyingine huwa napita tu katika staili ya umbea umbea, naona. Na kuna vijiwe huwa napita nawauliza, oya jamaa kaliwa nani? Sema ah, Rusaganya hajaliwa mtu hapa. Acha hizo, naambia mmeliwa. Alafu most of us wacheza draft, wacheza karata ni sisi Waislamu. Alafu kuna pool. Wama adraka ma pool. Raha ya pool uiname. Ai, ndio hivyo hivyo. Waislamu, naomba tujitambue. Naomba tujitambue. Tuzinduke. Hawa wanachotaka Waislamu tubakie kuwa hivi hivi, waendelee kututawala. Waislamu wenzangu popote mlipo, acheni kuvaa kaptula. Mnavaa bukta, mnatembea barabarani. Sasa yule mmoja nikamwambia hebu nenda rukuu. Kwenda rukuu magoti yanabakia wazi. Ambia mwalimu hapa nina swali. Jamani, jamani, jamani. Nilimuuliza swali, unaweza ukaitwa mbele ya polisi ukaenda hivyo? Nakumbuka Wizara ya Mambo ya Ndani wameandika kuna nguo za kuvaa. Nadhani kule Kurasini ama hapa, sio kama wameondoa. Lakini kwenye 2010, 2011 kuna nguo walikuwa wameweka picha kwamba huruhusiwi kuingia. Nilikuwa naona wakati ule mambo ya haji kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu, kumsaidia kwenye mambo ya pasipoti. Sawa. Sasa ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, leo nimekwenda ofisi moja maeneo ya posta kule. Yaani ni hatari. Watu wanatembea uchi. Watu wanatembea uchi. Wanaume wenzangu, mtakunywa alkasusi mpaka mnakufa. Mtabakia hivyo hivyo kuwa bendera. Piga alkasusi hata vikombe 200. Unabakia tu kuwa hivi tu. Hamna lolote. Labda upigwe kibao kikikuumiza kidogo, ukisikia maumivu. Sasa hali ni mbaya, hali ni mbaya. Okay. Waislamu tuamke, turudi katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumfuate Rasulullah, tumpende Rasulullah, tumuenzi Rasulullah, tumuhami Rasulullah. Huyu ndiye aliyetutoa sisi katika kiza cha mtaki kuswali. Mnaendekeza madaraka na vyeo vyenu na kazi zenu. One day unavishwa sanda, unakwenda bila kusali. Hata ukipigwa suti imenunuliwa milioni 2, after few days suti inaoza na wewe unakufilia mbali na unapigwa vibao. Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Endelea kusali mpaka roho inatoka. Endelea kusali mpaka roho inatoka. Endelea kusali mpaka roho inatoka. Ndio kuokoka kwako na kuyaacha mabaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.